Ni Meru24 Channel, karibu sana. Sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko, moja kwa moja mpaka Singida. Kufuatia ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daniel Chongolo, leo hii ameweza kuzungumzia namna ambavyo serikali ya Mapinduzi ilivyoweza kuboresha swala zima la kimiundombinu ya mawasiliano katika sekta ya mawasiliano ili kuimarisha mawasiliano kwa kila mwanajamii. Katika hilo pia ameweza kuzungumzia ni namna gani ambavyo serikali imeweza kuwekeza nguvu kubwa katika ujenzi wa minara. Hii yote ni kuhakikisha kabisa kwamba wanakabiliana na changamoto ya kimawasiliano. Basi katika klipu hii unaweza kumsikiliza Mheshimiwa Daniel Chongolo, katibu mkuu Chama cha Mapinduzi, akiweza kutoa maelezo na kufafanua zaidi. Mimi ni mtoto wa Ndeta, Salvatore Nko.
Watu wote hapa mnaona kuna minara mingi inawekwa kwenye mkoa huu wa kwenu na hapa wilaya hii ya Mkalama pia inawekwa. Wangapi wanajua minara yote inawekwa na nani? Wengi watasema ni kampuni za simu. Lakini ngoja niwaambie, kampuni za simu zinatafuta fedha na kwenda kuwekeza kwa ajili ya biashara ili zipate faida. Kwa hiyo huwa zinaangalia hivi Iguguno kuna watu wangapi? Wanaona ni 36,000. Wanasema hapa pana faida, wanaenda wanajenga mnara. Lakini wakitoka pale wakija hapo tulipopita kwenye kile kituo cha afya panaitwa nini? Kinyangiri. Kuna watu wangapi? 9,000. Wanasema hapa hapana faida, hawajengi. Wanaruka wanakuja wapi? Wanakuja makao makuu ya wilaya. Kuna watu wangapi? 42,000. Wanajenga. Wakitoka hapo wanaangalia mpaka wanafika Meatu, wanajenga. Wanaenda kuangalia kwenye maeneo yenye watu wengi ambao watawapa faida kwa kama wote watatumia mtandao wa simu. Serikali kwa kujua hivyo ikafanya uamuzi, ikaanzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote. Kwa kifupi unaitwa UCSAF. Mfuko huu umejenga minara kwenye mkoa wenu wa Singida zaidi ya 30. Na hizi fedha ni fedha ambazo zimewekewa utaratibu na serikali na ndizo zinazotumika kujenga minara hiyo. Hiyo ndio kazi ya serikali. Lakini wanaopitisha mawasiliano pale ni nani? Wanaruhusiwa Tigo, wanaruhusiwa Zain au Airtel, wanaruhusiwa Halotel, wanaruhusiwa nani? Wanaruhusiwa TTCL, wanaruhusiwa Vodacom na wengine. Kwa hiyo serikali inajenga, lakini mitandao ya simu ndio inakabidhiwa kupitishia mawasiliano yake pale ili kufikisha mawasiliano kwa wananchi. Hiyo ndio kazi inayofanywa na rais, ndio kazi inayofanywa na serikali. Lakini ukiuliza wananchi wangapi walikuwa wanajua hiyo? Hamjui humo ndani kuna pesa yenu ya nchi imejenga. Sasa niwaambie, ipo minara inayojengwa na serikali kwa 100%. Na hapa kwenu ipo zaidi ya minara 5 imejengwa ndani ya wilaya hii ya Mkalama. Lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi. CCM oye!